Wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Alfatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Alfatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV Online, karibu tena katika studio zetu za Alfatah TV. Na leo hii mtazamaji wa Alfatah TV Online, niko naye Samatu Sheikh Saidi Abdallah bin Nasor ambaye tupo katika studio zetu na mengi mazuri mtazamaji tutayazungumza hapa, tukihitaji ushirikiano wako na utazamaji mwema ambao utavuna mengi yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh, assalamu alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Tunashukuru alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Nichukue fursa hii ya adhimu kwanza ya kukaribisha katika studio za Alfatah TV.
Shukran, barakallahu fik. Mimi nimekaribia katika hizi studio za Alfatah Online TV.
Naam. Asante. Naam, mtazamaji wa Alfatah TV, huyu ndiyo mgeni wangu Sheikh Saidi Abdallah, na kipindi chetu ni kuelekea katika mlango wa Raiyyan. Hiki ndio kipindi kuelekea katika mlango wa Raiyyan. Kunako mlango wa Raiyyan, mtazamaji, kuna nini? Na ndani ya Raiyyan kuna nini? Sasa fursa ni yako mtazamaji, moja kwa moja ya kuweza kufuatilia vipindi hivi kupitia channel yetu, lakini usisahau pia ukurasa wetu wa Facebook, Twitter na Instagram kwa kuandika Alfatah TV. Sheikh, mlango wa Raiyyan uko mbele yetu. Allahumma amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ittaba bi sunnatihi ila yawmiddin thumma amma ba'd.
Naam.
Fa innani uhayyikum jami'a bitahiyati alislam wa khairu tahiyya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa barakatuh.
Fadilat Sheikh Rashid Salum ambaye alhamdulillah rabbil alamin anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunikutanisha naye pamoja katika Alfatah Online TV. Kwa hiyo kwanza kabisa niweze kuipongeza jumuiya hii ambayo imejitoa muhanga katika kuhudumikia umma katika nyanja zote.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeni taufiki na atakuleteeni kheri, na Mwenyezi Mungu atakufungulieni baraka kutoka katika mbinguni, ili moja kwa moja muweze kuchukua jukumu hili ambalo wamelichukua manabii, na leo nyinyi mmekuwa ni warithi wa manabii katika kuhudumikia umma. Na pili kabisa niseme kwamba kweli kabisa mlango wa Raiyyan tunaelekea kuona.
Naam, naam.
Lakini tukizungumzia mlango wa Raiyyan basi ni sawasawa tunayezungumzia chuo kikuu.
Aiwa.
Kwa sababu siku zote ili uingie kwenye mlango basi lazima kwanza kuna hatua hadi uzipige.
Naam.
Sasa sisi tunataka tuingie chuo kikuu.
Naam.
Sasa tutaingiaje chuo kikuu ikiwa hakuna maandalizi ambayo tumeyafanya huko?
Naam.
Kwa hiyo hapa sasa hivi tunapenda kuambia wasikilizaji popote pale walipo.
Naam.
Waumini popote pale walipo. Kwa sababu nimesema wasikilizaji kwa sababu online TV wanaangalia watu tofauti.
Naam.
Halafu na waumini katika sura ya kipekee kwamba tunachotaka kukizungumza sisi ni maandalizi ya kuweza kufikia kugonga huo mlango wa Raiyyan.
Naam. Mashaallah.
Kwa hiyo haya ndiyo ambayo tunataka kuyazungumza.
Naam.
Na nashukuru sana kuweza kutoka jina hili ambalo ni la kipindi la kuelekea katika mlango wa Raiyyan.
Naam.
Na mlango wa Raiyyan kwamba hiyo Raiyyan ni mlango wa pepo ambao mlango huo hawatoingia isipokuwa wale wenye kufunga.
Naam.
Na hii ndiyo ambayo imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba huko peponi kuna mlango unaitwa Raiyyan, kwamba mlango huo hawatoingia isipokuwa wenye kufunga.
Naam.
Wenye sifa zipi hizo wenye kufunga? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hichi ndio itakuwa kipindi chetu kuelekea kwenye kugonga huo mlango, tuangaliwe, tutafunguliwa
Inshallah. Mtazamaji wa Alfatah TV, hapa utavuna mengi, ni kuombe tu tafadhali endelea kuwa nasi. Na Shekhe, tuanze kwanza. Tumesema mlango wa Raiyyan haingii ila mfungaji. Tungependa kujua neno Ramadhani lina maana gani?
Naam, shukran. Yote hii ni kuonesha kwa maana kwamba hakuna nyumba ambayo haina foundation.
Naam.
Kwa hiyo kwanza tunaanza na foundation ili tuweze kunyanyua hiyo nyumba.
Naam.
Na ndio Raiyyan, maanake kadiri tutakavyoita Raiyyan, tukiita ni nyumba, tukiita ni chuo kikuu, tukiita ni sekondari, basi bado itakuwa kuna primary ambayo ndio maandalizi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo tukilizungumzia neno Ramadhan, wajua lugha ya Kiarabu ni pana sana.
Naam.
Ramadhan utakuta kwa maana limekuja ni noun, ni jina.
Naam.
Lakini je, kitendo chake kinatokana wapi? Na je, lina maana gani kwa Kiswahili? Kwa sababu mara nyingi tunasema Ramadhan.
Naam.
Basi hili neno linatokana na kitendo Ramadha.
Naam.
Ramadha inajulikana kwa wale watu wa nahwu kwamba ni kitendo cha madhi kilipita.
Naam.
Na katika mudhari ina maana yarmudhu. Kwa maana ramadha yarmudh. Halafu inapatikana masdar yake Ramadhan.
Aiyo.
Unaona, kwa hiyo Mambo ya fani.
Mambo ya fani.
Kwa hiyo unaposema Ramadha maana yake ni kwamba alichoma, aliban. Yarmudh anachoma. Ramadhan ni uchomaji. Kwa hiyo kumbe tuko ndani ya mwezi ambao ni wa uchomaji wa mabaya au uchomaji wa makosa. Hii ndiyo maana ya neno Ramadhan kwa lugha ya Kiswahili. Naam.
Asante sana mtazamaji, wewe ndio umefunga Ramadhani 20 30, lakini hasa ulikuwa hujalifahamu neno Ramadhani. Maana yake kuchoma, kuchoma nini? Ni kuchoma maovu. Asante sana. Tumestafidi sana. Je, maana ya saum?
Neno saum pia linatokana na kitendo sama.
Naam.
Madhi yake, mudhari yake yasumu.
Naam.
Sasa hii saum ni masdari yake, sama yasumu saum.
Aiyo.
Yani, na tukisema kwa maana sama, yani ni kile kitendo cha mtu kujizuia na kitu. Na ndio maana ukija ukizungumzia hili neno saum kwenye Qur'an, limekuja kwanza al-imtina'u anil kalam, kujizuia na maneno kawaida.
Aiyo.
Halafu hilo hilo utakuja pata kwa maana kwamba ile kujizuia kwa Nabii Adam ilikuwa ni imtina'u anil akli, kujizuia na kula, lakini si kwa maana Ramadhan.
Naam.
Kama kwamba utakuta kwa maana kwamba Maryam wakati alipopata ya kupata katika rehema za Mwenyezi Mungu na alipokuelekea kwa watu wake, kwa hiyo kuna maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa.
Naam, naam. Naam.
Akamwambia vipi? Yani fa imma tarayinna min al-bashari ahadan,
Naam.
pindipo utakapokwenda huko kwa watu wako ukaonana nao wote miongoni mwa wanadamu, lakini akakusemesha maneno ameondoshewa pale, basi akakusemesha, faquli inni nadhartu lirrahmani sawma, sema mimi nimeweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu Mola wa rehma kunyamaza.
Naam, naam, naam. Aiwa. Naam.
Kwa hiyo ni saum, manake ni kunyamaza. Na Nabii Adam alayhi salam na mama yetu aliambiwa wala taqraba hadhihi shajara,
Naam.
Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, tukaeni humu peponi wewe na huyu ahli wako, fakula minha, na kuleni mnavyopenda, lakini wala taqraba hadhihi shajara, msije mkakaribia huu mti.
Wazajuka aljanna raqadan
Kwa hiyo moja kwa moja tunasema kwamba neno hili lina maana ya kujizuia na maneno, lina maana ya kujizuia na kula.
Naam. Naam. Naam.
Lakini tukija katika masala ya kisheria, ina maana ni kujizuia na vile vitu vyote ambavyo ni vyenye kufutarisha kwa mujibu wa wanafiqhi walivyotueleza kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuelekea kuzama kwa jua. Hii ndiyo maana ya neno asiyam, kwa maana kwamba ni kujizuia.
Na je, kuna aya yoyote au dalili yoyote ya hadith ambayo inaonyesha uthibiti wa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam. Hakuna jambo lolote lile ambalo linashikamana na hizi nguzo za Kiislamu isipokuwa kuna dalili yake.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat al-Baqara, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Allahu Akbar.
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hakuna maneno mazuri Hakuna halawa mzuri isipokuwa ni halawatu rabbani, ni maneno, ni halua ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wallah. Nakumbuka maneno aliyosema Abul Walid, lakad samitu min Muhammadan kalaman ma samitu mithlahu qat.
Hiyo naam, naam, subhanallah. Hakadha, haya ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu. Ukiyasoma unatamani tu, kwa maana kwamba wewe siku mzima hiyo unasoma haya maneno ya Mwenyezi Mungu.
Allahu
Kwa hiyo maana maneno haya ni kwamba enyi mlioamini, siku zote unapomwita mtu anakwambia unasemaje?
Naam.
Kwa hiyo kama kwamba Mwenyezi Mungu alivyotuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kama kwamba waumini walisema naam ya rabbana, unatuambiaje Mola wetu?
Naam.
Ikaja jawabu sasa, sababu unajua siku zote uslubu alquran alkarim, mtiririko wa Qur'ani, uslubu suali wal jawab, ni mtiririko wa maswala na majawabu. Kutiba alaykum siyam, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga.
Naam.
Kama kwamba waliuliza ya rabbana, ni sisi tu? La, kama kutiba ala alladhina min qablikum, sio nyinyi tu, kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Kama waliuliza tena, limadha ya rabbana, kwa nini ya Mola wetu?
La'allakum tattaqun.
La'allakum tattaqun, ili mpate kuacha Mungu.
Allahu akbar.
Hii ni katika upande wa Qur'ani, na katika upande wa Sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi mashuhuri, buniya alislamu ala khamsa, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hakuna mola isipokuwa Mwenyezi Mungu, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja miongoni mwayo na siyamu shahra Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Asante, tuweke nukta. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, ni raha juu ya raha, elimu ambayo tunaendelea kuipata hapa kupitia Alfatah TV Online tukiwa na wanazuoni mbalimbali katika studio hizi. Tupate mapumziko mafupi mtazamaji, tukirudi tutakuja kuongea mengi biidhnillah.
Alfatah TV Online. TV Online. Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Alfatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Alfatah TV Online, dira ya umma.
Karibu tena kwa mara nyingine mtazamaji wa Alfatah TV katika sehemu ya pili ya kipindi chetu hiki cha kuelekea katika mlango wa Raiyyan. Studioni niko naye Samatu Sheikh Said Abdallah Nasor, na bila shaka mtazamaji umeweza kustafidi juu ya mengi kabisa. Naam Sheikh, karibu kwa mara nyingine.
Alhamdulillah, shukran, barakallahu fik Sheikh Rashid.
Amin inshallah.
Naam.
Kabla tujaenda mbele zaidi, tungependa kujua ufahamu wa Uislamu juu ya umoja. Uislamu unazungumziaje?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rahma zake na kwa taufiki yake ya kutupa hii amana kwa mara nyingine pia, na kwa amana hiyo tukaitumia vizuri katika kulitaja neno lake.
Naam. Naam.
Ndugu wasikilizaji, popote pale mlipo, kwamba bado tunaendelea kama alivyokwisha kutangulizieni hapa Sheikh Rashid kwamba tunaelekea katika mlango wa Raiyyan, na katika kipindi hichi mada yetu ni vipi Ramadhani itajenga umoja wa Waislamu katika kipindi chetu hichi.
Naam.
Na baada ya kuelezea tulioelezea, sasa tunakwenda sasa katika kuangalia hiyo mafhumu alwahda, ni nini maana ya umoja?
Naam.
Na hili ndio suala lako ambalo umeliuliza.
Naam.
Mafhumu alwahda, maana ya umoja katika Uislamu si kukamatana mikono.
Naam.
Nake mara nyingi kwa maana kwamba mafhumu alwahda, ufahamu wa umoja katika Uislamu ni kile kitendo cha Waislamu kuishi kwa pamoja pasina kuweza kuangaliana rangi zao, pasina kuweza kuangaliana makabila yao, pasina kuweza kuangaliana madhehebu yao.
Naam. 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 Naam.
Hii ndiyo mafhumu alwahda fil Islam, sababu Mwenyezi Mungu yeye ametuita sisi ni Waislamu.
Naam.
Kwa hiyo hii ndiyo mafhumu alwahda.
Naam.
Popote watakapokuwa, si kwamba lazima itwe nyumba moja tu au labda watembee pamoja, lakini ni Waislamu kuwa pamoja katika mambo yao, atakatuf wataawun ala albirri wattaqwa la ala alithmi waludwan, kuwa pamoja na kusaidiana katika mambo mema, sio katika mambo mabaya na ya uadui.
Naam.
Hiyo ndiyo mafhumu au makusudiwa ya umoja katika Uislamu.
Na vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani unashajisha juu ya swala la umoja?
Naam, na kwa upande wa mwezi mtukufu wa Ramadhan katika kushajihisha juu ya swala zima la umoja inakuja katika sehemu zifuatazo. Mosi, Kile kitendo cha kwamba waumini wote kadiri walivyotofautiana, yani madhehebu yao, nchi zao, lakini leo ukenda China, leo ukenda Dubai, leo ukenda Maskati, leo ukenda Ethiopia na nchi nyinginezo, Kenya, basi watu wote wanasema kwamba tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ibadi, enyi waja wangu, enyi waja wangu, ni kipi kinachokufanyeni museo moja wakati huu mwezi wa Ramadhani ni mmoja?
Naam.
Kwa hiyo kile kitendo tu cha kuingia katika huu mwezi wa Ramadhani ambao ni mmoja, tunafunga kwa mwaka mmoja, kwa kipindi kimoja, basi ni shajihisho kwa waumini kwamba waweze kutafakari kwamba sisi tunatakikana tuwe ni kitu kimoja.
Naam.
Na katika sehemu ya pili ni kwamba kadiri watu watakavyotofautiana nyakati zao, lakini bado kwa maana ya kwamba hakuna watu wanaosema kwamba sisi tunafunga mpaka saa 7, au wakasema wengine tunafunga kuanzia saa 7 tunakuja kuanza dhuhuri mpaka alasiri. La, bali wote wanakwenda kwa nyakati moja. Na tunaposema kwa nyakati moja, hatuna maana kwamba labda tuseme eti kwamba labda China ikawa labda tunatofautiana masaa huku, lakini ukija ukipiga mahesabu ya nyakati utakuta kwamba ni mamoja, iko pale pale, kwa maana kwamba kama masaa tutakayotumia sisi hapa Zanzibar au Tanzania ndiyo ambayo binafsi yatatumika katika nchi nyingine. Kwa hiyo hii yote hii inakuja kutuletea au kutushajihisha juu ya swala zima la kuwa wamoja. Kwa hiyo hili ndiyo jawabu kwa mujibu wa swala lako Sheikh Rashid katika kipindi hichi cha kuelekea katika mlango wa Raiyyan.
Na ni matatizo gani ambayo yanajitokeza nje ya Ramadhani na hasa katika Ramadhani ambayo yanaweza kuondosha umoja huu?
Naam, hakika unajua umoja katika Uislamu ni jengo la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwanza tujue, na siku zote kuna majengo mawili. Kuna jengo ambalo kalijenga na Mwenyezi Mungu na kuna jengo ambalo kalijenga mwanadamu.
Naam.
Jengo ambalo analijenga mwanadamu unaweza ukalibomoa ukalijenga tena. Nyumba ya kawaida kaijenga mwanadamu, anaweza kabomoa kajenga tena.
Naam.
Lakini umoja ni bina ubana Allah, ni jengo alilolijenga nani?
Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwenye kulivunja jengo la Mwenyezi Mungu mal'unun wa matrudu fi rahmatillah, amelaaniwa na anafukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa ni hivyo, basi tunasema kwa maana kwamba kuna matatizo mingi ambayo kwanza yanajitokeza katika miezi ambayo si ya Ramadhani.
Naam.
Mivutano, migogoro kati ya watu wa dini moja, baba yao ni mmoja, kibla chao ni kimoja, mtume wao ni mmoja.
Naam.
Na mara nyingi mimi huwa nasema kwamba nakuwa sihuzuniki kuona kwa maana kwamba watu wanaishi katika hali labda tuseme ya kipato na hichi, lakini nahuzunika kwa maana kwamba watu tunaishi duniani tunatengana, tunakatana mapande, tunakwenda mwambia vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, yani tutakapokwenda katika hali hiyo.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yani leo utaona kwa maana kwamba waumini wanaoswali msikiti mmoja wanagombana gombana. Ni aina gani ya Waislamu kama hawa?
Naam.
Wanagombana sehemu ambayo binafsi ni ya amani, yudhkaru fiha ismullah, linatajwa jina la Mwenyezi Mungu. Watu kwa nini waweze kugombana hapa? Hapafai katika sehemu hii kugombana.
Naam.
Lakini inapokuja minasabati mbalimbali ambayo ni mikubwa, basi kwa minasaba hiyo inatumika watu kuweza kufurishana. Kwa hiyo tukizungumzia mtafarruq ambao inakuwa upo ndani ya jamii katika miezi mingine ni mingi, haihesabiki, na imeshafikia hatua sasa kuingia katika hii famasi ambayo hii ndiyo saidalia, hii ndiyo sehemu ya kuweza kupata dawa, kuweza kutibu mambo kama haya.
Naam.
Watu wanatofautiana sana tu. Na tukija katika mwezi mtukufu wa Ramadhan pia vile vile tunaona sasa hivi kuna watu hapa wametega tu kwa kuwa tu kuna kitu kinaitwa ikhtilafu al-matali, yani kutofautiana kwa machomozi ya mwezi. Basi fursa hii ndio wanandoa pia watavunja ndoa yao kwa sababu tu ya hili swala hili. Lakini bado kaka na ndugu wanasubiri ndani ya mwezi huu wa Ramadhani waweze kuvunja ukaka wao, ndugu wao. Lakini watendaji katika ofisi pia, bali inafikia hatua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni mwezi wa kujenga, ni mwezi wa huduma, Lakini bado wao ndio ambao wanashika bendera baada ya kushughulikia mafaili ya umma na kuweza kujenga umma, bali tayari kukangia mitafarruq. Mtafarruq utakuja kwenye swala zima la mwezi, mtafarruq utakuja kwenye swala zima la nia, mtafarruq utakuja kwenye swala zima la tarawehe, nyemo hivi. Sasa la Waislamu hawapasi katika hili.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, kwa kweli tumekimbiwa na muda sana, na kumalizika kwa kipindi hiki ni maandalizi mazuri ya kipindi kinachokuja inshallah. Mimi ni Rashid Salim Hamed, nilikuwa naye Samatu Sheikh Saidi Abdallah. Nikushukuru sana.
Asante sana, shukran.
Allah kubariki na inshallah Allah ajalie katika mizani hasanati zetu.
Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzidishe kuwa moja, kwa sababu ya umoja huu ndio maana hata leo tuko pamoja hapa, na hii ni neema kwa Mwenyezi Mungu.
Asante. Tukushukuru mtazamaji, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kitegwacho kukitega kwa taka maarifa, bado tunakuthamini na kukujali mtazamaji wetu wa Alfatah TV Online. TV Online tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Alfatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Alfatah TV Online, Dira ya Umma.
Kisha tumbe kahari na yeye aihifadhi, aipe nguvu na ari ili izidi mea.